Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Imani ya Kikristo, tukiangazia mlango ule wa 15 katika Wakorintho wa kwanza, na yako mambo kadha wa kadha tumekuwa tukiangalia, na kwa almost wiki nzima hii tumekuwa tukijikita kuangalia swala zima la dhambi, jinsi ambavyo kwa maana yake tunaambiwa kwamba Yesu alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa maana tunaangalia sasa maana yake nini, nini kilitokea, nini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tumekwisha kuangalia mambo kadhaa. Tulikuwa tunaangalia dhambi ya ni nini mbele za Mungu, lakini pia tukaangalia kwa nini Mungu anaondoa dhambi, na kaona kama hukuweza kusikiliza vipindi vinne vilivyopita basi nakushauri uweze kufanya namna hiyo. Leo nataka tupige hatua tuangalie ni utaratibu gani basi ambao Mungu ameweka katika swala zima la kushughulikia dhambi. Utaratibu upi wameuweka? Kwa sababu tuliona kwamba anasema dhambi zao na uovu wao ama na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Sasa kitu gani kinamsababisha yeye afike mahali asiweze kukumbuka dhambi zetu, asiweze kukumbuka uasi wetu? Nini ambacho kimefanyika? Dhambi ameishughulikiaje? Kwa ndio tutaangalia labda leo na vipindi vilivyobakia vitatu ama viwili vitatu tutaangalia. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama unapenda kupata mafundisho kwa njia ya sauti tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema ungwe na ukaunganishwa, namba utazisikia pale mwishoni. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio na hivyo kusababisha watu wengi zaidi kuweza kufikiwa na maisha ya watu kuweza kuguswa na kubadilika. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Sorry. Baada ya kusema hayo basi nataka sasa tuendelee, tupige hatua. Kumbuka tuko katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3 ambaye anasema Yesu alitolewa ama Kristo alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa maana hiyo tumekuwa tukichambua mambo kadha wa kadha. Sasa leo nataka tuanze kuangalia kwamba Mungu anashughulikiaje dhambi. Kumbuka rafiki, nirudie kusisitiza tena. Kuna dhana potofu ambayo iko miongoni mwa wanadamu kwamba wanatafuta kuangalia dhambi kutokea kwenye upande wao wao badala ya kuangalia dhambi ni nini kutokea kwenye upande wa Mungu. Na kwa maana hiyo basi wanashindwa kuzingatia vigezo ambavyo Mungu ameviweka anaposema dhambi ni nini na dhambi inaondolewaje. Na tusipofanya hivyo basi tunaweza tukadhania tuko sahihi, na kimsingi tunaweza tukawa tuko sahihi katika utaratibu wetu ambao sisi binadamu tumejiwekea wenyewe, lakini tukawa tuko nje ya utaratibu ambao Mungu aliuweka. Na ndio maana ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana kuelewa utaratibu wa Mungu. In fact kuna Wakristo leo hii wanaamini, na wengine ni watumishi kabisa wa Mungu, wanaamini kwamba hakuna mtu ambaye hana dhambi hapa duniani. Ngoja nirudie tena. Kuna watumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo, watumishi wa Mungu, wengine ni mitume na manabii, wengine ni wachungaji, wengine ni maaskofu, wengine ni makardinali. Wanasema kwamba hakuna mtu ambaye hana dhambi hapa duniani. Huo mtazamo sio sahihi, ni mtazamo ambao unapingana na kile ambacho Kristo alikuja kukifanya. Na wao kama kweli ni waungwana na wanakumbuka theolojia ambayo wameisoma katika vyuo, pasipo kujalisha mrengo upi, wanafahamu kabisa msingi mkubwa na msingi mama wa kumwamini Yesu Kristo ni kwamba alikuja akatuokoa kutoka katika dhambi zetu. Alikuja akaondoa dhambi zetu. Hiyo wanafahamu kabisa, na sielewi kwa nini halisemwi kwa uwazi katika kanisa.
Kumbuka nilikwambia kwa mfano imani ya mitume ambao makanisa yote walitakiwa waifuate. Imani ya mitume ukisoma anasema, of course anaanza namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Alafu sasa namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akafa zamani za Pontio Pilato, akazikwa, akafa, akasulubiwa. Anasema namwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu kutoka kwa wafu. Si ndio alizaliwa kwa uwezo wa Roho nini? Okay, nadhani mnanielewa ninachozungumza. Alafu sasa naamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Mkristo yoyote ambaye haamini dhambi imeondolewa kupitia Yesu Kristo, huyo sio Mkristo. Msingi wa Ukristo ni kuamini kwamba kupitia damu ya Yesu Kristo dhambi imeondolewa. Sasa kama hauamini hilo, hiyo ni tatizo. Ndio maana Ukristo wako ni mgumu. Ndio maana uhusiano wako na Mungu ni mgumu. Ndio maana ukaribu wako na Mungu ni mgumu. Sio kwa sababu kuna tatizo upande wa Mungu, lakini kuna tatizo katika upande wako wewe kuelewa. Sasa wengine wanafanya ukiri kila Jumapili, kila wanapokutanika. Kila sala Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sio Baba yetu, imani ya mitume. Wanafanya imani ya mitume kila, yani actually kichekesho kingine kwamba kuna wengine wanaenda katika ibada hiyo hiyo moja wanakiri imani ya mitume, alafu hapo hapo wanafanya na nini? Na ungamo la dhambi hapo hapo. Sijui kama unanielewa. Sasa unaanza kujiuliza, huyu mtu ametoka kukiri kwamba anaamini kwamba dhambi imeondolewa, alafu hapo hapo tena anaomba msamaha wa dhambi. Dhambi ipi? Kama sio mgongano kichwani ni nini? Anasema naamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, si ndio? Usharika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili. Kwa anaamini dhambi imeondolewa. Alafu hapo anasema Mungu Mwenyezi yote, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya. Sasa unajiuliza huyu mtu anaamini nini? Na yote ni kwa sababu haijafundishwa vizuri. Sasa nataka tuiweke vizuri iweze kukaa vizuri. Na kumbuka tafadhali, sio maneno yangu, na kupitisha kwenye neno umsikie Mungu mwenyewe anasema nini katika neno lake, ili ukitaka kubisha, bisha, mbishie Mungu, utambishia Huruma Gadi. Mimi sizungumzi maneno yangu hapa, na kupeleka. Kama umekuwa unanisikiliza siku zote ninavyofundisha na kuletea maandiko yanasema nini. Ili kama wewe unabisha, ubishane na maandiko, ubishane na Huruma Gadi. Tuko sawa? Sio mawazo yangu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, twende kwenye Waebrania mlango wa 5. Nataka tuangalie dhambi, utaratibu gani ambao Mungu ameweka wa kushughulikia dhambi. Moja, tuliona kwamba mbele za Mungu dhambi ni moja tu, ni dhambi ya kutokumwamini Yesu Kristo katika Agano Jipya ama wakati huu tuliopo. Na mbili, tukaona kwamba Mungu anasamehe ama anaondoa dhambi kwa ajili yake mwenyewe. Hilo ni la muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo fulani fulani anayataka kama ambavyo nitakuonyesha. Sasa tatu, tunasema okay, anaondoaje hii dhambi? Anaishughulikiaje? Utaratibu gani ambao ameuweka wa kushughulikia hii dhambi? Ni muhimu sana mimi na wewe rafiki tukauelewa utaratibu. Tusipouelewa utaratibu, tunaweza tukadhania kwamba tuko salama, kumbe hatuko salama. Tunaweza tukadhani kwamba dhambi nini tumefanya 1 2 3 na kwa maana hiyo imesababisha dhambi ikaondoka, kumbe hakuna kitu. Kwa hiyo sikiliza, twende Waebrania mlango wa 5. Nitaanza mstari wa kwanza. Anasema hivi: maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Sawa? Kwa hiyo kitu cha kwanza anasema kwamba utaratibu ambao Mungu ameuweka wa kushughulikia dhambi, maana yake ni kwamba kitu cha kwanza anatoa mwanadamu miongoni mwa wanadamu, anatoa mwanadamu miongoni mwa wanadamu, alafu anamfanya huyu mwanadamu awe kuhani mkuu. Na huyu kuhani mkuu kazi yake ni kutekeleza utaratibu wa Mungu, ambao ni anatakiwa atoe matoleo ya dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo ina maana una mwanadamu ambaye ametwaliwa miongoni mwa wanadamu kwa ajili ya kutoa nini? Matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Shika hilo. Alafu mstari wa pili anasema hivi, awezaye kuwachukuliwa kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Kwa hiyo ina maana huyu kuhani naye anapitia changamoto hizo hizo, anakabiliana na changamoto hizo hizo ambazo wenzake wanakabiliana nazo. Tatu anasema, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo anasema huyu kuhani mkuu sio tu kwamba anatoa dhabihu kwa ajili ya dhambi za watu ambao anawawakilisha mbele za Mungu, lakini pia na yeye anatakiwa atoe dhabihu kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe ama dhambi zake mwenyewe. Okay. Alafu anasema 4, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Kwa hiyo anasema ili uwe kuhani mkuu hujichagui wala hauchaguliwi na binadamu, unachaguliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu, na anatoa mfano wa Haruni. Alafu 5 anasema vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa hiyo anasema na Kristo naye basi ameteuliwa kuwa kuhani mkuu. Sasa Haruni ni kuhani mkuu anayewakilisha Agano la Kale, na Kristo ni kuhani mkuu anayewakilisha Agano Jipya. Haruni aliteuliwa na Mungu kama vile ambavyo Kristo naye ameteuliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu. Na kwa maana hiyo basi, utaratibu alioweka Mungu wa dhambi za watu kushughulikiwa ama dhambi ya mtu kushughulikiwa ni utaratibu unaofanyika kupitia kuhani mkuu. Shika sana hilo rafiki. Kwa hiyo ukisoma Agano la Kale ambao nitakupeleka muda sio mrefu, ulikuwa ukifanya makosa, ukifanya dhambi, humalizani na hiyo dhambi nyumbani kwako. Lazima uende kwa kuhani. Na ukienda kwa kuhani lazima uende na dhabihu. Kwa hiyo anasema hii nafasi ya kuhani mkuu, kuhani mkuu ndiye anayesimama mbele za Mungu kwa ajili ya binadamu wengine. Na anakuja na dhabihu ama anakuja na dhabihu na matoleo kwa ajili ya dhambi. Tuko sawa? Sasa shika hilo. Kwa hiyo Bwana Yesu naye amechaguliwa ama ameteuliwa kuwa kuhani mkuu. Sasa story yake ni ndefu sana, tungeweza kuzungumza hapo na lakini kwa sababu nataka niokoe muda. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Walawi 16. Kuna mambo machache tutayasoma, alafu tutatoka tutakuja kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo twende Lawi 16. Lawi 16. Nianze mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 5 kwa ajili ya kuokoa muda. Lawi 16 mstari wa 5. Kisha atatwaa mikononi mwa mkutano wa Israeli, anamzungumzia kuhani mkuu ambaye ni Haruni huyu. Sawa. Alikuwa hapo juu amezungumzia mavazi. Mstari wa kwanza anasema Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa, maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Umesikia hiyo? Ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Ataitoa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule ushipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani, nayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa.
5. Kisha atatoa mikononi mwa mkutano wa Israeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo anachukua mbuzi wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo mbuzi wawili, kondoo mmoja. Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Kwa hiyo anazungumzia yule ng'ombe anatolewa ni kwa ajili ya kuhani mkuu ambaye ni Haruni na kwa ajili ya familia yake. Tuko sawa? Kisha atatoa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Kwa hiyo anazungumzia wale mbuzi wawili kwamba huyu mbuzi wawili wanaletwa mbele zake, na hawa mbuzi of course wanatakiwa wasiwe na mawaa, wasiwe na kasoro, wala wasiwe na dosari. Alafu inapigwa kura. Kwa hiyo yule mbuzi ambaye anaangukiwa na kura, mmoja atakuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi na mwingine atakuwa ni kwa ajili ya Azazeli. Azazeli ni nini? Azazeli ni yule ambaye alikuwa anawekewa mkono alafu dhambi zinaingia kwake alafu anapelekwa nyikani. Kwa hiyo ngoja tuendelee kusoma alafu mambo yatakaa vizuri. Kwa 11 anasema hivi na Haruni atamsongeza ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake, naye atamchinja yule ng'ombe kwa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake. 12. Kisha atatoa chetezo kilichojaa makaa ya moto yatokayo katika madhabahu iliyo mbele za Bwana na konzi mbili za uvumba nzuri uliopondwa sana mikononi mwake, naye atauleta ndani ya pazia. Kisha atatia ule uvumba juu ya, kwa anaelezea taratibu unaofanyika hapa ndani kwa muda. Alafu mstari wa 15 anasema kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu na kuileta damu yake ndani ya pazia, na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe, na kuinyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Okay. Anasema 16, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israel na kwa sababu ya makosa yao, naam, na kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katika ya machafu yao. Kwa hiyo anasema kwamba hii hema ya kukutania ilikuwa katikati ya wana wa Israeli, na kwa sababu ya machafu, anasema wana kwa sababu ya makosa yao na kwa ajili ya dhambi zao na kwa mambo machafu. Kwa hiyo kuna mambo machafu, makosa pamoja na dhambi. Mambo machafu, makosa na kwa ajili ya dhambi. Na anasema sasa kwa kuwa hema ya kukutania ambako ndo Mungu alikuwa anakaa ndani yake iko katikati ya wana wa Israeli, yale mambo ambayo walikuwa wanayafanya yanachafua mpaka ndani ya hema. Kwa hiyo ina maana ile damu ya mbuzi ambayo imetolewa kwa ajili ya dhambi inavyoingizwa kule kwenye hema ya kukutania na kwenye madhabahu kule, inasafisha uchafu ambao uliingia mle ndani, uchafu pamoja na makosa pamoja na dhambi. Kwa hiyo ina maana makosa, dhambi na uchafu wao ulikuwa unaenda unaathiri mpaka ndani ya hema ya kukutania. Tuko sawa sawa? Nataka ulishike hilo, maana ni la muhimu sana hilo ukalielewa. Alafu anasema 17, wala hapata kuwa na mtu katika hema kukutania wakati aingiapo ili kufanya upatanisho kati ya patakatifu, hata atakapotoka nje baada ya kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake na kwa ajili ya mkutano wote wa Israeli. Kisha atatoka na kuiendea madhabahu iliyo mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake. Atatoa baadhi ya damu ya ng'ombe na damu ya mbuzi na kuitia juu ya pembe za madhabahu pande nne. Tena atanyunyiza baadhi ya damu juu ya madhabahu kwa kidole chake mara 7 na kuitakasa, ili machafu yote ya wana wa Israeli yaitoke. Sijui kama unaona hichi kitu rafiki. Ndio maana ukisoma kwenye Wakolosai kama nitakavyokuonyesha, Bwana Yesu alifanya upatanisho.
Akasafisha mbinguni na duniani. Okay, anasema naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai. Kwa hiyo ina maana anafanya upatanisho maeneo matatu. Anafanya upatanisho kwa ajili ya mahali pa patakatifu patakatifu, anafanya upatanisho kwa ajili ya hema ya kukutania, na anafanya upatanisho kwa ajili ya madhabahu. Mambo matatu yanafanyika hapa. Na kumbuka huyu ni mbuzi mmoja tu ambaye anatumika damu yake kuleta upatanisho kwa wana wa Israeli wote. Kwa hiyo kwa lugha nyingine rafiki ni kwamba machafu yote yaliyosababishwa na kila Mwisraeli, dhambi zote zilizosababishwa na kila Mwisraeli, na makosa yote yaliyofanywa na kila Mwisraeli ambayo yalichafua patakatifu pa patakatifu, ambayo yalichafua hema kukutania, ambayo yalichafua madhabahu, yanashughulikiwa na damu ya huyu mbuzi mmoja. Kwa hiyo sio kila mtu anafanya. Kwa hiyo maana yake kunakuwa kuna upatanisho sasa, upatanisho kati ya wana wa Israeli na patakatifu pa patakatifu, upatanisho kati ya wana wa Israeli na hema ya kukutania, upatanisho wa wana wa Israeli pamoja na madhabahu. Shika sana. Hiyo ni utaratibu wa Agano la Kale. Hatuko kwenye Agano Jipya bado, tuko kwenye utaratibu wa Agano la Kale. Okay. 21 anasema, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam na dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo, naye ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu, na kuvaa nguo zake, na kutoka na kusongeza sadaka ya kuteketezwa yake mwenyewe na sadaka ya kuteketezwa ya watu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya watu, na mafuta ya sadaka ya dhambi atayateketeza juu ya madhabahu. Na mtu yule amwachaye mbuzi wa Azazeli aende zake, ataosha nguo zake. Na kwa hiyo anaelezea utaratibu. Kwa hiyo okay, tena taratibu, maana nimezungumza mambo mengi hapa. Kwa hiyo anazungumza yule Azazeli, mbuzi ambaye anawekewa mkono na Haruni. Tuko sawa sawa? Anawekewa kwa ajili ya nini? Kupokea. Anasema na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote. Sorry, ngoja nirudi nyuma kidogo. Anasema okay, anasema mstari wa 21, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi, kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Na hili rafiki ndio lilofanyika katika Yohana mlango wa kwanza. Anasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja, anasema tazama mwana wa kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kumbuka Yohana Mbatizaji alikuwa ametokea kwenye familia ya makuhani, na Zakaria alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo Yohana naye alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo ina maana Yohana Mbatizaji anavyompokea Yesu Kristo, Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo wa Mungu, maana yake ni kwamba anavyoweka mikono juu yake kumbatiza, maana yake ni kwamba dhambi za ulimwengu wote, dhambi, maovu, ule mstari wa 21 anasema uovu wote wa dunia, makosa yote ya watu wote na ya dunia, pamoja na dhambi zote za dunia ziliwekwa juu ya Yesu Kristo. Na baada ya hapo anapotoka katika maji, Roho Mtakatifu anamchukua, anampeleka nyikani kwenda kujaribiwa na Ibilisi. Kama ambavyo huyu mbuzi Azazeli anapelekwa nyikani kwenda kuraruliwa na wanyama wakali, ndivyo ambavyo na Kristo naye alichukuliwa akapelekwa nyikani kwa muda wa siku 40 akawa akijaribiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kulikuwa kuna mbuzi wawili na kuna kondoo mmoja. Mbuzi mmoja anachinjwa, damu yake inapelekwa patakatifu patakatifu. Mbuzi mwingine anawekewa mkono, maovu, dhambi na makosa anawekwa juu yake, alafu anapelekwa nyikani kuraruliwa na wanyama wakali. Na kondoo yule naye anachinjwa, then anateketezwa. Vitu ambavyo vyote vinawakilisha picha ya Yesu Kristo, kama ambavyo nitakuonyesha kipindi kinachofuata. Bahati mbaya muda umetuishia sasa hivi, kwa usikose kipindi kinachofuata. Lakini kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, fanya mambo yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu. Ninakukaribisha katika maisha yangu, kwa kuwa ulikufa ukafufuka kwa ajili yangu. Asante, nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa nakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie mahali tulipo tuweze kufurahi pamoja na wewe. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.